Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Jenga kiwanja cha ndege cha Pemba ili ndege za kimataifa zikatue Pemba moja kwa moja. Hii itafungua utalii kwa upande wa Pemba. Nimezungumza na wawekezaji, nimewaomba wakaangalie kule Pemba tunahitaji kuwekezwa pia katika utalii, kwa sababu kuna fukwe nzuri sana na kuna fursa nyingi sana. Kilichokuwa kinagomba ni airport ambayo ndege za kimataifa haziwezi kutua, ambayo sasa tutairekebisha hiyo hali, lakini na barabara kubwa kutoka Chake Chake kwenda mkoani, kuna barabara ambayo itaanza kujengwa hivi karibuni, na kutoka Chake kwenda Wete tayari mkandarasi yuko barabarani anafanya hiyo kazi, na mwisho wa mwaka huu ile ya Chake Wete tutaifungua na ya Chake mkoani itakuwa tayari mkandarasi yuko kazini. Hii itaifungua Pemba kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo tunawaomba watalii waangalie fursa za kuwekeza kwenye upande wa Pemba vile vile. Mazingira mazuri ndio yanayoifanya mwekezaji yoyote kuja kuweka fedha zake. Leo hapa Zanzibar tunazungumzia katika mazingira mazuri ya uwekezaji. Kama mnavyotambua, tuna miradi mingi kadhaa. Kwanza tunaanza na viwanja vya ndege. Ukifika pale uwanja wa ndege wa Unguja leo, uwanja wa Mzee Abedi Amani Karume, utakuta kuna ujenzi mpya unaendelea pale. Tunajenga Terminal 2, tunakarabati terminal ile ya zamani ya kwanza, lakini tayari kuna mpango wa terminal mpya ya 4, Terminal 4. Yote haya yanalenga kuboresha mazingira ya watu wakifika katika nchi yetu, basi wakute mazingira bora pale wanaposhuka kutoka kwenye ndege. Terminal 3 inakwenda vizuri sasa hivi, ile terminal ya tatu, lakini imeanza kuzidiwa kwa sababu watalii wamekuwa wengi, na kwa maana hiyo lazima tufikirie terminal ya 4 huku tukiboresha terminal zile za zamani. Jambo hilo linafanyika kwa kasi kubwa, na ni matumaini yangu kwamba hivi karibuni tutakuwa tuna uwanja wa ndege wa kimataifa katika terminal zote, sio moja tu ile ya tatu. Uwekezaji huu lazima uwe na faida kwa pande mbili. Uwe na faida kwa mwekezaji, uwe na faida kwa nchi ambayo uwekezaji unafanyika. Sisi hapa Zanzibar hatuna shaka kwamba wawekezaji wetu wanapata faida kubwa, kwa sababu vinginevyo wasingekuwepo hapa. Nchi inapata nini? Mambo manne. La kwanza, nchi yetu inapata ajira ya vijana wetu. Tumeambiwa hapa kwamba kampuni hii peke yake imeshaajiri zaidi ya wafanyakazi 600. Hiyo ni ajira kubwa, na kwa maana hiyo tunachukua fursa hii kuwapongeza sana kwa kuendelea kutumia vijana wetu wa ndani. Eneo la pili la faida kwa nchi ni pale ambapo wananchi wetu wanaweza kuuza bidhaa zao katika mahoteli haya. Mzee alikuwa anasoma dua pale alisema wangependa waone wavuvi wadogo wadogo hawa wanauza bidhaa zao katika hoteli hizi. Wale wakulima wadogo wadogo wanaolima mboga mboga waweze kuuza katika hoteli hizi. Kwa hivyo nichukue fursa hii na hili nimtake Waziri Sharifu uwaeleze wawekezaji wetu vizuri baadaye kwamba tungependa tuone kwamba bidhaa nyingi au zote zinazopatikana ndani ya nchi wananunua ndani ya nchi. Bidhaa watakazoagizwa ni zile tu ambazo hazipatikani ndani ya nchi, ili tunaposema utalii kwa wote, basi iwe kweli utalii kwa wote, si kwao tu, kwa wananchi wetu waweze kunufaika na utalii ambao unaendelea.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.